Ongezeko la gharama za ziada kwa kiwango cha shilingi bilioni 22.72 sawa na asilimia 58 kutoka kiwango cha mkataba awali. Mshauri alibainisha kuwa kipengele cha 45.01a cha makisio ya gharama za kazi ambazo zinahusu uso wa barabara ya road surface, makisio ya gharama za kazi, makisio ya awali yalionyesha kuwa eneo la barabara ni mita za mraba 46,480 tu, wakati eneo halisi lilikuwa ni mita za mraba 396,245, hivyo kusababisha upungufu wa mita za mraba 349,765. Ili kukabiliana na upungufu huo, makisio ya gharama za kazi kwa kipengele hicho yaliongezeka kwa shilingi bilioni 16.52, hivyo kufanya jumla ya gharama kwa kipengele hicho kuwa ni shilingi bilioni 19.88 kutoka shilingi bilioni 3.35 ya makisio ya awali. Hapa changamoto ni kwamba wametengeneza document ambazo zinaonyesha mapungufu makubwa, design inaonyesha pungufu kubwa. Kwa hiyo kabla mkandarasi hajaanza kazi tayari kukatokea variation ya kiasi hicho. Napendekeza TANROADS imarishe mfumo wake wa udhibiti wa ndani katika uandaaji na uhakiki wa usanifu wa miradi na makisio ya gharama za kazi kabla ya kutolewa kwa umma kwa madhumuni ya zabuni, kwa sababu zabuni iliyoenda ilikuwa na kiwango kidogo sana cha quantities. Kwa hiyo ikasababisha kabla mkandarasi hajaanza kazi, baada ya kuwa amepewa mradi, kuwa na hiyo variation. Matokeo ukaguzi wa mashirika ya umma. Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha wa 2021/2022 mashirika 14 ya kibiashara yalipata hasara. Nifanya tathmini ya miaka miwili kwa miaka miwili, huwa nafanya tathmini ya mwaka huu na mwaka wa nyuma yake, mwaka huu na mwaka wa nyuma yake. Kwa hiyo mashirika 14 ya biashara yalionekana kupata hasara. Nitataja kwa mwaka 2020/2021, shirika letu la kampuni yetu ya ndege ilipata hasara ya shilingi bilioni 36 milioni 182.5, lakini mwaka uliishia Juni 2022, kwa maana mwaka ninaokagua, shirika lilipata hasara ya bilioni 35 milioni 238.36. Shirika la Reli Tanzania lipata hasara mwaka ule wa 2020/2021 lipata hasara ya shilingi bilioni 22 milioni 872. Mwaka ulioishia 2021 2022 ilipata hasara ya shilingi bilioni 31.295. Kampuni ya Mkulazi mwaka wa 2020 2021 ilipata hasara ya bilioni 5 milioni 870.87. Mwaka uliishia mwaka wa fedha wa 2021 2022 ilipata hasara ya bilioni 14 milioni 395. Shirika la Taifa la Maendeleo mwaka wa 2020 2021 ilipata hasara bilioni 26 milioni 364. Mwaka wa 2021 2022 ilipata hasara bilioni 11 milioni 921. Na mashirika mengine nimeorodhesha hapa, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mwenendo wa utendaji wa benki za biashara za serikali. TIB Development Bank ilipata hasara ya shilingi bilioni 131.07 mwaka wa 2022, hasara ambayo kwa kiasi kikubwa ilisababishwa na mikopo chechefu. Kwa upande mwingine, Tanzania Agricultural Development Bank ilipata faida ya shilingi bilioni 15.64 mwaka 2022, ikishuka kutoka shilingi bilioni 16 ya mwaka uliotangulia, kwa maana 2021. Ukaguzi pia uligundua kuwa uwiano wa mikopo chechefu kwa jumla ya mikopo yote ulikuwa kati ya asilimia 5.86 hadi asilimia 20.32, ambao ni zaidi ya kiwango cha asilimia 5 kilichokubaliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia nimebaini kuwa baadhi ya mashirika na makampuni yamekuwa yakipata ruzuku za serikali na huku yanaendelea kupata hasara, na bila ruzuku hizo hasara zingekuwa kubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, hasara za mashirika na makampuni ya serikali zinapelekea kuathiri mitaji iliyowekwa na serikali kwenye mashirika hayo, hivyo kupelekea mashirika hayo kuwa na mitaji hasi. Hali hii husababisha taasisi kutegemea mikopo na ruzuku kujiendesha na kushindwa kulipa gawio kwa serikali. Hii ni ishara matumizi mabaya ya fedha za umma na inahitaji kushughulikiwa ili kuhakikisha uwajibikaji na matumizi bora ya rasilimali za umma.
Kuhusu suala la kuzalisha faida, hilo ni sehemu moja ya tathmini ya ufanisi wa mashirika ya umma. Sehemu nyingine muhimu ya tathmini ni ufanisi katika utoaji wa huduma kulingana na malengo na madhumuni yaliyokusudiwa wakati wa kuanzishwa kwa mashirika hayo. Katika ukaguzi wangu nimegundua kuwa ufanisi wa mashirika mengi hauendani na malengo na mipango mkakati waliojiwekea, jambo ambalo linaathiri katika kutoa huduma bora na kuwa dhaifu katika ushindani na taasisi binafsi. Mfano wa madhara kuzingatia ufanisi yanadhihirisha katika mashirika mawili ambayo nitatolea mfano. Shirika la Simu Tanzania lilijiwekea lengo la kupata wateja 152,950 kwa kanda ya Dar es Salaam, lakini ilifanikiwa kuhudumia wateja 40,626 pekee, ambao ni asilimia 27 tu ya lengo aliyojiwekea. Sababu kubwa ilikuwa ni ukosefu wa ukwasi katika shirika hilo. Aidha, shirika la Simu Tanzania limeachwa nyuma na watoa huduma wengine wa simu za mikononi katika kufikia viashiria muhimu vya utendaji kimasoko na kushughulikia malalamiko ya wateja. Hali hii inaonyesha kuwa baadhi ya malalamiko yalishughulikiwa baada ya siku 405, muda ambao ni zaidi ya siku 7 zilizokadiriwa na shirika kama lengo. Mheshimiwa Rais, Shirika la Ndege Tanzania katika malengo yaliyowekwa katika mpango mkakati wa kampuni ya ndege Tanzania ni kufikia kiwango cha asilimia 92 cha ndege kuondoka kwa wakati na kuruhusu kiwango cha kuchelewa cha asilimia 8 tu. Hata hivyo, nilibaini ndege zilichelewa kuondoka kwa asilimia 25 kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo wameweka malengo ya asilimia 8, lakini ndege zilichelewa kwa asilimia 25. Ili kuboresha ufanisi wa mashirika hayo, nimeainisha mapendekezo mbalimbali kwa uchache na ataja. Mheshimiwa Rais, mashirika ya umma jikite katika kuboresha ufanisi na utendaji kazi ili kuongeza ukusanyaji wa mapato na kutekeleza mikakati madhubuti ya kupunguza gharama za uendeshaji. Serikali imarishe usimamizi wa taasisi kwa kuteua wabunge wa bodi wenye ujuzi na maarifa katika sekta husika, ikiwa pamoja na ujuzi wa biashara, na ikiwa lazima nafasi za wajumbe wa bodi zitangazwe na wadau wenye sifa watume maombi kwa ajili ya kujaza nafasi hizo. Bodi za wakurugenzi zipewe nguvu ya kuanzisha mfumo wa motisha unaozingatia utendaji ambao utalingana na ufanisi na faida zinazotokana na mashirika husika. Ili kupunguza urasimu katika kufanya maamuzi kwenye mashirika ya kibiashara, bodi zinazosimamia mashirika hayo zipewe nguvu ya kufanya maamuzi zenyewe bila kuingiliwa na wizara mama. Wizara hizo zibaki kutunga na kusimamia sera za kisekta. Mheshimiwa Rais, sheria za ajira pia kwenye mashirika ya umma ziangaliwe na sheria ya manunuzi ya umma pia ziangaliwe, kwa sababu kama tunataka ushindani tukitumia sheria hizi ambazo zipo hatutafika. Mheshimiwa Rais. Mapungufu katika mfuko wa bima ya afya. Hali ya ukwasi wa bima ya afya inaonyesha changamoto zifuatazo. Matumizi ya mfuko kutoa huduma kwa wanachama yamekuwa makubwa ikilinganisha na michango ya wanachama. Kwa mwaka wa fedha 2021-2022 mfuko umepata nakisi kwa maana hasara ya shilingi bilioni 189.65 ikilinganishwa na shilingi bilioni 93.68 iliyoripotiwa mwaka jana kwa maana 2020-2021. Pia mfuko umekuwa na mtiririko hasi wa fedha katika shughuli zake za uendeshaji. Mwenendo huu unaonyesha kuwa michango inaongezeka kwa asilimia 12.9 wakati matumizi yanaongezeka kwa asilimia 24.6, mara mbili. Ukadiriaji wa uwezo wa mfuko kujiendesha, actuarial valuation, ya tarehe 30 Juni 2021 inaonyesha kuwa mapato ya mfuko yataendelea kuwa chini ya matumizi katika siku zijazo na mfuko utatumia ziada iliyokusanywa, hivyo kusababisha ukwasi kuwa hasi ifikapo mwaka wa 2025. Mheshimiwa Rais, napendekeza kufanyia kazi mapendekezo ya wataalamu kwenye ripoti yao na kutekeleza marekebisho yaliyohitajika ili kurekebisha nakisi kama vile kuimarisha usimamizi wa watoa huduma za afya. Utendaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Rais, mapitio yangu ya mifuko ya hifadhi ya jamii yalibaini mapungufu kadhaa ambayo yanahitaji kushughulikiwa ili kuboresha utendaji wa mifuko hiyo. Mapungufu hayo ni kutokana na usimamizi duni wa mikopo na michango ya wanachama kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kama ifuatavyo. Kiasi cha shilingi trilioni 1.49 ya mikopo iliyotolewa kwa taasisi za serikali na mashirika mengine ambayo haijarejeshwa kwa kipindi cha mwaka mmoja hadi miaka 15. Kiasi cha shilingi bilioni 27.3 ikiwa ni mikopo kwa vyama vya ushirika vya akiba wa akiba na mikopo na taasisi zinazotoa mikopo midogo zinadaiwa kiasi cha shilingi bilioni 27.30 na kuna uwezekano hizi pesa hazitarejeshwa. Kiasi cha shilingi bilioni 53.46 ya michango ya wanachama ambayo haikukusanywa kwa zaidi ya miezi 12 na madai yasiyosuluhishwa ya wanachama ambayo yanashikiliwa na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa sekta binafsi na watumishi wa umma. Mheshimiwa Rais, napendekeza kuwa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa sekta binafsi NSSF iimarishe ukusanyaji wa madeni, uwajibikaji kwenye makusanyo na ichukue hatua stahiki ili madeni ya michango yakusanywe bila kuchelewa zaidi. Mheshimiwa Rais, mikataba iliyosainiwa bila kuhakikiwa na mwanasheria mkuu wa serikali au afisa sheria. Mwaka wa fedha wa 2021/2022 mashirika saba ya umma yalisaini mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 45.71 na dola za Marekani milioni 7.75 bila kupekuliwa na mwanasheria mkuu wa serikali au afisa sheria. Hii ni kinyume na kanuni za ununuzi wa umma ambazo zinahitaji mkataba wowote rasmi ambao thamani yake ni zaidi ya bilioni 1 na ununuzi kwa kupitia zabuni ya ushindani wa kimataifa kuhakikiwa na mwanasheria mkuu wa serikali kabla ya kusainiwa na wahusika. Kutokuhakikiwa kwa mikataba husika na mwanasheria mkuu wa serikali au afisa sheria kunaweza kusababisha migogoro ya kisheria na kimkataba katika utekelezaji wa mikataba hiyo husika. Napendekeza mashirika ya umma yazingatie ushauri wa sheria katika mikataba ili kuepuka migogoro na hasara zinazoweza kutokea kisheria. Pia mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ichukue hatua kwa mashirika yanayosaini mikataba mikubwa bila kuhakikiwa na mwanasheria mkuu wa serikali au afisa sheria. Mheshimiwa Rais, niingie kwenye swala Ngorongoro. Mheshimiwa, hadi kufikia tarehe 19 Januari 2023 ni asilimia 2.5 tu ya kaya 22,000 pamoja na mifugo yao zimehamishwa kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro kwa gharama ya shilingi bilioni 24.76. Pamoja na changamoto zingine zinazokabili zoezi la mradi huo ikiwemo changamoto za uratibu, kukosekana kwa uelewa miongoni mwa wadau na upinzani kutoka jamii za asili na za kimataifa, mradi umekabiliwa na changamoto ya kifedha. Kwa tathmini iliyoifanya, mradi utagharimu takriban shilingi bilioni 988 ili kuweza kuhamisha kaya zilizosalia. Napendekeza serikali kwa kushirikiana na wadau wote kuandaa na kutekeleza mpango wa kina wa utekelezaji wa mradi, kutafuta fedha za kutosha kwa ajili ya kutekeleza mradi kikamilifu na kutumia mbinu za mikakati yote itakayofaa kuhakikisha utekelezaji wa mradi wa kubadili makazi ya kaya zote 22 unafanyika kwa mafanikio. Mheshimiwa Rais, miradi ya kimkakati na miradi ya maendeleo. Katika ukaguzi wangu wa miradi ya kimkakati na miradi ya maendeleo nibaini mapungufu kadhaa, pamoja na kazi inayoendelea kuwa nzuri, lakini kuna mapungufu kadhaa nilibaini katika miradi ifuatayo. Mapungufu katika mradi wa ujenzi wa Standard Gauge Railway SGR. Shirika la Reli Tanzania linakabiliwa na changamoto katika utekelezaji wa mradi wa SGR ambazo zinajumuisha gharama kubwa, upotevu wa fedha na majadiliano ya mikataba yasiyolinda maslahi ya taifa. Hii inaathiri ufanisi na utekelezaji wa mradi huo na kuweka mazingira magumu katika kufikia malengo yaliyokusudiwa kama ifuatavyo. TRC ilikataa zabuni mara mbili kwa ajili ya manunuzi ya rolling stock, vichwa vya treni na umeme na makochi ya abiria, ambapo mzabuni aliye na bei ya chini alikuwa na dola za Kimarekani milioni 263 460,514 na kufanya manunuzi yasiyo na ushindani kwa dola za Kimarekani 478 507,468 kulikosababisha ongezeko la gharama ya dola za Kimarekani milioni 215 46,954, sawa na ongezeko la asilimia 82. Hili ongezeko tunaamini alikuwa la lazima. Katika mkataba wa manunuzi ya locomotive na makochi ya abiria, TRC ilitekeleza mkataba bila dhamana ya utendaji, hali iliyosababisha hasara ya euro milioni 5,320,400 sawa na shilingi bilioni 13.7. Hii ilitokana na mkandarasi kushindwa kutekeleza mkataba na TRC kushindwa kutoza gharama zinatokana na uvunjifu wa masharti ya mkataba, liquidated damages. Ujenzi wa SGR Route 1 ulitakiwa kukamilika tarehe 1 Novemba 2019, lakini ulichelewesha mara saba, ikiwa ni ucheleweshaji wa miaka 3 na miezi 10. Mkataba wa kazi wa mhandisi mshauri uliongezwa na kusababisha gharama za ziada za dola za Kimarekani milioni 11,322,599, takriban shilingi bilioni 26.42. Kwa sababu tunaongeza muda wa kutekeleza mradi wa mkandarasi, kwa hiyo automatically tunaongeza muda wa consultant. Kwa hiyo tunapata gharama hizo kutokana kuongeza muda. Mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. TANESCO iliongeza muda wa mradi wa mkandarasi hadi tarehe 14 Juni 2023 kutokana na makadirio yasiyokuwa halisi na kasi ndogo ya utekelezaji. Mkandarasi anahitaji kufikia asilimia 2.92 ya utekelezaji kila mwezi, lakini kutokana na ucheleweshaji ya siku 15 hadi siku 155 unaonyesha mradi utakamilika Oktoba 2024, zaidi ya muda ulioongezwa, huku mpango wa mkandarasi ukiashiria kukamilika Julai 2024. Napendekeza TANESCO ichukue hatua kuhakikisha kuwa mkandarasi anaandaa mpango wa utekelezaji kufidia muda uliopotea. Mheshimiwa Rais, niingie katika masuala ya TEHAMA. Nichukue fursa hii kukupongeza kuhusu ripoti ya hivi karibuni iliyochapishwa na Benki ya Dunia inayohusu kipimo cha ukomavu wa matumizi ya teknolojia katika kuboresha huduma za serikali na usimamizi wa rasilimali za umma kwa mwaka wa 2022, kwa maana Government Technology Maturity Index. Kwa furaha kubwa, Tanzania imepiga hatua toka kundi B kwenda kundi A na tunatambuliwa kama miongoni mwa nchi zinazoongoza katika mageuzi ya kidigitali. Hii inaonyesha jinsi ambavyo nchi yetu inayotumia teknolojia katika sekta ya umma kwa lengo la kuhakikisha huduma bora kwa wananchi na kuleta maendeleo endelevu. Licha ya mafanikio haya, bado kuna maeneo kadhaa ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuimarisha zaidi matumizi ya teknolojia katika sekta ya umma na kuboresha huduma kwa wananchi. Baadhi ya maeneo hayo ni kama yafuatayo. Madhaifu ya udhibiti katika mifumo ya ukusanyaji mapato. Ukaguzi wangu wa udhibiti katika mifumo ya mapato ya taasisi za umma ulibaini mapungufu yafuatayo. Kumekuwa na makosa katika viwango vya ada vinavyotumika katika mifumo mbalimbali ya mapato ya taasisi za umma, hivyo kusababisha wateja kutozwa zaidi na wakati mwingine kutozwa chini ya kiwango kinyume na sheria na miongozo. Makosa haya yalibainika kwenye mifumo ya usimamizi wa taarifa za madini MEMS wa Tume ya Madini, mfumo wa usimamizi wa ardhi na majengo Wakala wa Majengo Tanzania na mfumo wa mizani ya magari Wakala wa Barabara Tanzania, maana TANROADS. Pia nilibaini kwamba mifumo ya mapato ya baadhi ya taasisi inakosea kukokotoa ankara kwa maana ya bili ya mapato yao mbalimbali. Kwa mfano, mifumo hii ni pamoja na mfumo wa usimamizi wa taarifa za madini kama nilivyosema, mfumo wa usimamizi wa huduma za ununuzi wa wakala wa huduma za ununuzi serikalini kwa maana GPSA, ambao unakosea kukokotoa ada za huduma na kutoa mizigo bandarini. Mfumo wa Tausi ofisi ya Rais TAMISEMI unakosea kukokotoa bakaa za fedha zilizokusanywa na wakusanya mapato. Mapungufu ya mifumo yanayosababisha upotevu wa mapato. Mfumo wa ankara wa wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA unaruhusu vyeti kutolewa bila malipo na wakati mwingine malipo kufanyika chini ya kiwango kilichowekwa. Mfumo wa wakala wa huduma za usimamizi serikalini unaruhusu taasisi nunuzi kufanya matumizi zaidi ya kiwango cha fedha kilichowekwa na taasisi hizo, hivyo kusababisha hasara kwa wakala, kwani utaratibu wa GPSA hauruhusu kutoa huduma bila kuwa na fedha. Mfumo wa usimamizi wa wanachama PSSF una udhibiti duni wa kuhakikisha michango ya wanachama kama unalingana na malipo yaliyokusanywa na mwajiri. Aidha, mfumo unashindwa kutofautisha michango ya mwezi husika na madeni ya michango, hivyo kusababisha kumbukumbu zisizo sahihi ya michango ya wanachama. Mheshimiwa Rais, niingie katika madhaifu katika mikakati ya TEHAMA. Katika ukaguzi wangu wa mikakati ya TEHAMA nilibaini mapungufu yafuatayo: ukosefu wa dira na mikakati madhubuti ya TEHAMA kwa mamlaka ya bandari Tanzania kwa maana TPA, iliyosababisha matumizi makubwa ya fedha kwa ajili ya kuunda mifumo ambayo ilisitishwa hata kabla ya kukamilika.
Uwepo wa mifumo mingi inayofanya kazi zinazofanana, mfano Wakala wa Barabara Tanzania unatumia mifumo mitatu tofauti ya mizani. Wakala wa Usajili Ufilisi na Udhamini RITA unatumia mifumo minne tofauti ya matumizi ya usajili wa vizazi na vifo. Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu Tanzania NIMR ina mifumo miwili tofauti ya usimamizi wa shughuli za maabara. Napendekeza taasisi kuunda mikakati na dira thabiti za TEHAMA ili kuepuka mifumo mingi inayofanya kazi zinazofanana na kuwekeza katika mifumo ambayo haitatumiki na kuachwa kabla ya kukamilika. Masuala ya kaguzi serikali za mitaa. Mapungufu ya mfuko wa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, nilibaini kuwa mamlaka ya 180 serikali za mitaa hazikuweza kukusanya mikopo iliyotolewa kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu yenye thamani ya jumla shilingi bilioni 88.42. Hii ilitokana kutokuwa na ujuzi wa kutosha kwenye idara ya maendeleo ya jamii katika ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa wakati wa kufanya upembuzi yakinifu kwa vikundi vilivyoomba mikopo, kuvisimamia vikundi hivyo, kufuatilia urejeshaji wa mikopo na kutoa mafunzo ya biashara kwa wanufaika. Kati ya kiasi hicho, shilingi bilioni 2.25 zinahusiana na vikundi vilivyoacha shughuli za biashara, hivyo kuleta mashaka juu ya urejeshwaji wa mikopo hiyo. Zaidi ya hayo, nilibaini kwamba mamlaka tatu za serikali za mitaa zilitoa shilingi milioni 895.94 kwa vikundi 48 ambavyo havikuwepo. Kutokana na ukubwa wa mfuko huu na manufaa ya mikopo hiyo, napendekeza serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI kuboresha usimamizi wa mifuko huu na kuangalia uwezekano wa kushirikisha taasisi za kifedha za serikali zenye ujuzi kwa kufanya shughuli hizo ili kuboresha ufanisi wake na kuongeza tija. Usimamizi wa manunuzi na mikataba katika mamlaka ya serikali za mitaa. Nilibaini mamlaka 16 za serikali za mitaa zililipa shilingi bilioni 1.8 kwa kazi za ujenzi bila nyaraka za vipimo kuthibitisha kazi iliyofanyika. Masuala yanayohusu ukaguzi wa ufanisi, Mheshimiwa Rais. Usimamizi wa usindikaji na uongezaji wa thamani wa mazao ya kilimo. Mheshimiwa Rais, asilimia 42 ya viwanda vinavyosindika mafuta ya alizeti vimefungwa kufuatia uhaba malighafi, kwani asilimia 25 pekee ya malighafi ya kusindika mafuta ya alizeti inazalishwa ndani ya nchi, huku asilimia 75 ikiagizwa kutoka nje. Pia kuna kiwango kikubwa cha upotevu wa mazao ya kilimo baada ya mavuno, post harvest, hali inayochangia kuathiri upatikanaji wa malighafi. Vile vile teknolojia za kisasa za usindikaji na uongezaji thamani wa mazao hazitoshelezi mahitaji ya ubora na kuna uhaba mashine za usindikaji mazao mbalimbali ya kilimo, jambo linaloathiri ufanisi wa viwanda vya mazao kilimo, ubora wa bidhaa na kuongeza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Udhibiti wa malipo yaliyofanywa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa vituo vya huduma za afya. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wa udhibiti wa malipo ya mfuko wa bima afya ulibaini mambo yafuatayo: madai yasiyostahili kutoka vituo vya huduma za afya kati ya mwaka 2019 2020 hadi na mwaka wa 2020 2021 2022 yalisababisha malipo ya shilingi bilioni 10.39 kwa vituo binafsi, shilingi bilioni 1.58 kwa vituo vya serikali na shilingi bilioni 2.49 kwa vituo vya taasisi za kidini. Mfuko wa afya wa bima afya ililipa madai ya vituo vya huduma za afya visivyostahili. Baada ya kugundua tatizo hilo, vituo vya afya vilirejesha baadhi ya kiasi cha fedha hizo na kiasi kilichobaki kinachofikia shilingi bilioni 7.56 hakikurejeshwa hadi kufikia Disemba 2022. Hata hivyo, hakuna hatua zilizochukuliwa dhidi ya watumishi waliohusika na vitendo hivyo. Mheshimiwa, uendeshaji wa matengenezo ya miradi ya usambazaji wa maji. Nilifanya ukaguzi wa ufanisi katika uendeshaji wa matengenezo ya miradi ya usambazaji wa maji na kubaini mapungufu kadhaa. Mamlaka tatu kati ya nne zilizotembelewa hazikuwa na utaratibu rasmi zinazojitosheleza katika kuandaa mipango, ratiba na taratibu za kuongoza kuendesha miundombinu ya maji iliyopo kwenye maeneo yao. Kwenye mamlaka 4 kati ya 8 nilizotembelea, miundombinu ya usambazaji maji ilikuwa haina ufanisi. Kwa mfano, mamlaka ya maji Lindi mjini ilikuwa na visima 4 kati ya 8 katika mradi wa Ng'apa vyenye uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 2859 za maji kwa siku ambavyo vilikuwa havifanyi kazi.
Visima 4 kati ya 8 vilikuwa havifanyi kazi. Kwa mwaka wa fedha 2019 2020, 2020 2021 na 2021 2022 kumekuwa na upotevu wa maji zaidi ya asilimia 20 katika mamlaka 8 zilizokaguliwa kutokana na wizi wa maji, miundombinu mibovu, kupasuka mabomba, dira za maji kutokusoma kwa usahihi, maji kutokusoma kwa usahihi na usanifu mbaya wakati wa ujenzi. Hii imepelekea kupoteza kiasi cha shilingi bilioni 57.2 kwa miaka ya fedha 2019 2020 na shilingi bilioni 60.94 kwa mwaka wa fedha wa 2020 2021. Ukaguzi uliofanywa na Wakala wa Maji Vijijini mwaka 2020 ulibaini kuwa kati ya miradi 155 iliyokaguliwa, miradi 24 ilikuwa na miundombinu mibovu kwa sababu ya kukosa matengenezo ya mara kwa mara. Mheshimiwa Rais, niingie katika masuala yanayohusu ukaguzi maalum. Mheshimiwa Rais, nilifanya ukaguzi maalum katika kuhusu uendeshaji wa usimamizi wa mikataba ya maridhiano na kukiri makosa plea bargain na shughuli za utaifishaji, makabidhiano na ugawaji wa mali zilizotaifishwa forfeiture. Mheshimiwa Rais, katika ukaguzi huo nilibaini mapungufu yafuatayo kwa kifupi. Fedha zilizotaifishwa na kuwekwa kimakosa kwenye akaunti ya makubaliano ya hiari plea bargaining badala ya akaunti za utaifishaji mali zilikuwa shilingi bilioni 6.1 na fedha taslimu zilizotaifishwa na kukabidhiwa hazina bila kupitia akaunti maalum za utaifishaji mali zilikadiriwa kuwa shilingi bilioni 1.3. Kutokuwepo kwa daftari ya utunzaji fedha, yani cash book, zinatokana na utaifishaji wa mali na kushindwa kutoa stakabadhi za mapokezi ya fedha zilizotaifishwa kama sehemu ya utambulisho wa mapokezi hayo. Mapungufu katika usimamizi wa mali zilizotaifishwa kupelekea uchakavu na kuhatarisha usalama na mali zilizotaifishwa kutokuorodheshwa kwenye daftari la kudumu la Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Kutokuwepo kwa uthibitisho wa makabidhiano na Wizara ya Fedha na Mipango kwa mali zilizotaifishwa. Malalamiko ya baadhi ya waathirika kwamba walionewa katika zoezi zima la kukiri makosa na utaifishaji wa mali. Matokeo ya ukaguzi maalum pia yamebaini kuwa kukosekana kwa uwazi katika mchakato wa majadiliano baina ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na washtakiwa, na hapakuwa na utaratibu rasmi wa uteuzi wa timu za kuendesha majadiliano kwa upande wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mheshimiwa Rais, mambo mengine yanashughulikiwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini ikikupendeza Mheshimiwa Rais, napendekeza iundwe tume huru ya kuchunguza uwezekano wa ukiukwaji wa maadili na matumizi mabaya ya ofisi ya umma katika mchakato wa makubaliano wa kukiri kosa na kutaifisha mali za watuhumiwa. Mheshimiwa Rais, nilifanya ukaguzi wa fedha za mifuko ya polisi. Nilifanya ukaguzi maalum wa mfuko wa tuzo na tozo na mfuko wa kufa na kuzikana wa Jeshi la Polisi uliohusu kipindi cha kuanzia Julai 18 hadi Novemba 2021. Ukaguzi ulibaini kwa uchache mambo yafuatayo. Jeshi la Polisi limeshindwa kukusanya shilingi bilioni 3.9 kutokana na usimamizi mbovu wa mapato ya mfuko wa tuzo na tozo yanayokusanywa kupitia akaunti namba 992101 iliyopo Benki Kuu. Fedha hizi zilikusudiwa kusaidia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za polisi. Naamini huenda zishakusanywa mpaka sasa hivi. Lakini pili, kuhusu fedha zinahusu mfuko wa polisi wa kufa na kuzikana, kiasi cha shilingi bilioni 4.8, ambapo shilingi bilioni no, kuna upotevu wa fedha zinazohusu mfuko wa polisi wa kufa na kuzikana kiasi cha shilingi bilioni 4.8, ambapo shilingi bilioni 2.4 zilitumika katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na makao makuu, na shilingi bilioni 2.4 pia zilitumika mikoa ya Zanzibar bila kuwafikia walengwa. Tulifanya ukaguzi, tulikuta hizo fedha zimetumika lakini hazijafikia walengwa, na baadhi ya wahusika walikuwa hawapo, wengine wamekimbia, wametoroka. Tunashauri jeshi la polisi kuwatafuta wahusika ili waje kujibu hizi tuhuma za ubadhirifu wa fedha hizi za kufa na kuzikana ambazo ni maalum kwa ajili ya askari wakipata shida wanapewa, lakini kiasi cha shilingi bilioni 4.8 hazikuwafikia walengwa. Mheshimiwa Rais, ukaguzi maalum kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha za TANAPA.
Tulipata taarifa ofisini na pia kwenye mitandao kwamba kuna ubadhirifu katika matumizi ya fedha katika mamlaka ya TANAPA. Tukafanya ukaguzi. Tulipata changamoto kidogo ikiwa na pamoja na document, baadhi ya document kutoletwa kwa wakati, lakini tukatumia mbinu tukishirikiana na wenzetu, document zikaletwa. Katika ukaguzi maalum niliofanya katika Hifadhi ya Taifa ya Tanzania nilibaini mapungufu yafuatayo. Ukaguzi wangu ulibaini kuwa Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa Tanzania ilifanya malipo mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 1.95 yaliyofanyika kupitia katika hati za malipo 40 ambazo tuliletewa, lakini usahihi na uhalali wa malipo hayo hayakuweza kuthibitishwa kutokana na kukosekana kwa nyaraka sahihi za viambatisho licha ya kuorodheshwa majina yaliyolipwa. Mbali na hayo, jumla ya shilingi bilioni 1.34 zilionyeshwa kupokelewa na watumishi mbalimbali kupitia hati za malipo zilizosainiwa, huku jumla ya shilingi milioni 611 zikishindwa kuthibitishwa kuwa zimepokelewa na watumishi husika. Lakini pia nilibaini kiasi cha posho kilicholipwa zaidi na juu ya viwango vilivyoidhinishwa cha shilingi milioni 38.72 kinyume na miongozo. Aidha, shilingi milioni 114 zililipwa mara mbili kwa watumishi kwa shughuli moja ya uandaaji wa hesabu. Mheshimiwa Rais, napendekeza kuwa management ya Hifadhi ya Taifa Tanzania ihakikishe fedha hizo zinarejeshwa. Napendekeza pia management hiyo kuhakikisha udhibiti wa malipo kwa kuzingatiwa viwango halisi na kama ilivyoainishwa katika miongozo husika. Mheshimiwa Rais, nisikuchoshe, naomba nimalizie hapa. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema hayo, najua taarifa kwa kina ziko katika taarifa ambazo nitakukabidhi, hizo ilikuwa ni kwa ufupi. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena na niseme niko tayari sasa kukukabidhi ripoti jumuifu sita zinazojumuisha masuala mbalimbali yaliyojitokeza katika ukaguzi uliofanya kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2022 kwa taasisi nilizozikagua. Ripoti ambazo zitawasilisha kwako zikiwa katika kitita kimoja ni ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, ripoti ya ukaguzi wa TAMISEMI na mamlaka ya serikali za mitaa, ripoti ya ukaguzi wa mashirika ya umma, ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, ripoti ya ukaguzi wa mifumo, ripoti jumuifu ya ukaguzi wa ufanisi na ripoti 15 za ukaguzi wa ufanisi katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nakushukuru, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana ndugu Charles Kichere. Sasa naomba wakati viongozi wengine tunaendelea kukaa ili tuweze kupata picha vizuri, naomba ndugu Kichere umkabidhi Mheshimiwa Rais ripoti hizo. Asante sana, nashukuru sana. Huyo ndio mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ndugu Charles Kichere. Na sasa naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Rais kuzungumza na viongozi mliopo na Watanzania wote wanaotizama kwa wakati huu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.